لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والأنبياء والمرسلين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani ambayo ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu wenye sifa ya kuamini mambo yasiyoonekana na kusimamisha swala na kutoa zaka na sehemu ya vile walivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu huwa wanatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunaendelea na tafsiri, tumo ndani ya Suratul Baqara. Jana tulishia aya ya 11 kama sikosea, ambayo ilikuwa ikisema fi qulubihim au waliokuwepo wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Sadaqa Allahu alazim. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwabainisha wanafiki miongoni mwa tabia za kinafiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimbainishia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kumpa sifa za wanafiki ili asiumize kichwa kukaa anawafikiria, kukaa anasema sema kuwaambia, kwa sababu amekwisha jibainisha wakiwa wazi katika mambo mbalimbali. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, nazama walipokuwa wakiambiwa hawa wanafiki waliosema katika aya za nyuma, anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kuna watu, ndio huu Mwenyezi Mungu anaendelea kuwabainisha wale waliokuwa kana Waislamu wanasema sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na tumeamini siku ya mwisho, na hali ya kuwa hawakuwa na imani. Sasa katika baadhi ya mambo walikuwa wakiambiwa ni pamoja na hili, wa idha qila lahum, nazama walipokuwa wakiambiwa hao wanafiki, la tufsidu fil ardi, msifanye uharibifu katika ardhi. Qalu, walikuwa wakisema kuwajibu waumini, innama nahnu muslihun, hakika sisi si waharibifu, isipokuwa sisi ni wenye kufanya mambo, kurekebisha mambo, kuyaweka sawa, kuyatengeneza mambo. Haya yalikuwa ni majibu wakiwajibu Waislamu baada ya kuona wanajikita sana katika mambo ya ufisadi. Ni ufisadi upi ambao waliokuwa wakiufanya mpaka wakawa wanaambiwa la tufsidu fil ardi? Lazima tufahamu alfasadu. Alfasadu ni nini? Alfasadu huwa alkufru, uharibifu, kwa maana ufisadi ule ufisadi wa kidunia mpaka kukamatwa watu wanaambiwa ni mafisadi. Ule ufisadi wa lugha ya kisiasa na ufisadi aliokusudia Mwenyezi Mungu hapa ni vitu viwili tofauti.
Kidunia fisadi ni mtu anaonekana alitumia fedha kwa ubadhirifu. Alikuwa ni mtumishi, akawa amepewa fedha za mradi milioni 20, halafu akajenga mradi kwa milioni 7, milioni 13 akazipiga. Huyo anaitwa nani? Fisadi kisiasa, kidunia. Lakini fisadi alikusudiwa hapa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao aliambiwa la tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi katika ardhi, kwa maana ya kufru. Alfasadu huwa alkufru wal amalu bil ma'siyah, ufisadi ni kufanya mambo ya kufru na kufanya mambo ya waasi. Wewe Muislamu ukifanya mambo ya kufuru na mambo ya waasi unahesabika katika ilmu ya Mwenyezi Mungu wewe ni fisadi, kwa sababu kufuru yako na maasi yako yanaweza kuteketeza dunia, yanaweza kuleta uharibifu duniani kwa sababu ya matendo yako wewe, mtu mmoja au watu wawili. Na ufisadi wao hawa watu walikuwa ni kufanya maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitendo cha kumwasi Mwenyezi Mungu, cha kufanya maasi na kufuru katika kipindi kile ndicho kilisababisha Mwenyezi Mungu. Sasa wa idha qila lahum, na walipokuwa kiambiwa la tufsidu fil ardi, ni Mungu ndiye alikuwa akiwaambia la tufsidu fil ardi, au ni mtume ndiye alikuwa anawaambia la tufsidu fil ardi, au ni waumini walikuwa wakiwaambia hawa watu la tufsidu fil ardi? Madhali ni kauli ya Mwenyezi Mungu, na amemshushia wahai mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani hii ikawa mtume anaifikisha kwa waumini, basi ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliofikisha mtume kwa waumini, na waumini wakafikisha kwa nani? Kwa hao wanafiki, kwamba wasifanye ufisadi katika ardhi au katika nchi. Maana neno ardhi katika lugha ya Qur'ani na ardhi katika lugha ya kawaida, ardhi tumezoea ni ardhi, kuna ardhi ya kichanga, kuna ardhi ya mfinyanzi, kuna ardhi ya nini, lakini ardhi mara nyingi kwenye Qur'ani ikitumika neno ardhi ni maana nini? Ya nchi. Kwa hiyo walipokuwa wakiambiwa wasifanye ufisadi katika nchi, qalu, wao walikuwa wakijibu kuwaambia innama nahnu muslihun, sisi kwa hakika sisi hatufanyi ufisadi, ila tunafanya mambo, tunayatengeneza mambo yakae vizuri. Ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzindua kwa kusema zindukeni, innahum humul mufsidun, hakika hao ndio mafisadi, walakin la yash'urun, lakini hawatambui kwamba wao ni mafisadi. Na walipoambiwa maneno haya, la tufsidu fil ard, msifanye ufisadi katika nchi, wa qawluhum innama nahnu muslihun, na hiyo kauli yao sema kwamba sisi tunatengeneza, hatufanyi uharibifu. Innama turidu al-islaha baina al-fariqayn min al-mu'minina wa ahli al-kitab, wao walikuwa wanasema sisi tunafanya haya, maana walikuwa wakionekana wako kwenye kundi la waumini na wakajiita wameamini, na wakati huo huo wanaonekana kwenye kundi la nani? La makafiri. Sasa wakawa hawaeleweki, mbona huku mpo na huku mpo, inakuwaje?
Sisi maana lengo letu ni kutengeneza mambo, kuleta islahi kati ya waumini na nani na makafiri. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaungua kwamba hao ni waharibifu wa kweli, lakini wanajifanya wao hawajui. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qila lahum aminu, kwanza walionywa kuhusiana na swala la ufisadi, wakajibu kwamba wao ni watengenezaji na wala sio waharibifu. Wakaambiwa tena aminu, aminini basi, kama amana nnasu, kama jinsi walivyoamini Waislamu waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu, walipokuwa kiambiwa swala la kuamini, wao walikuwa kijibu anu'minu kama amana sufahau, mnataka sisi tuwe na imani ya kuamini kama walivyoamini hawa wapumbavu, hawa makafiri wanafiki waliosema huko amanna billahi, lakini tabia zao na mambo yao walikuwa wanakwenda mambo ovyo ovyo yasiyoeleweka, huku wanajifanya wameamini, huku wanajifanya hivi. Sasa wanataka wawe na msimamo, waonekane kwamba basi wao ni waumini na sio wanafiki. Wanawajibu watu kwamba anu'minu kama amana sufahau, hivi tuamini kama walivyoamini hawa wapumbavu. Na siku zote kwa madhehebu zote duniani, si Waislamu hata wasiokuwa Waislamu, yule anaonekana anashika sana mambo ya dini huonekana ni mjinga, hana shughuli za kufanya. Mpaka leo waweza kukuta Muislamu mwenzako yeye swala la imani la kujitokeza kumwabudu Mwenyezi Mungu liko mbali, akajikuta tu anachukiwa na ile tabia, bana, mimi naenda zangu masjidi, adhana, naenda zangu msikitini. Wewe naye bana, kila wakati msikitini tu maana unaanza kusali swali bado mdogo, si dalili za kuwa mchawi. Yaani sasa mtu akionekana anajikita kwa mambo ya ibada anaonekana mjinga, anajitabiria kwa nani? Mchawi. Na ni maneno haya anasemwa na nani? Na mtu anaonekana ni Muislamu, anaitwa Hussein, anaitwa Hasani, anaitwa nani, anaitwa nani, vitu vya namna hii. Kwa hiyo mtu anayeamini imani ya kweli katika jamii ya wanafiki huwa anaonekana ni mpumbavu, anaonekana ni mpumbavu. Na ukiwa una akili za kuambiwa, unaweza kujikuta unatoka kwenye njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, unatoka kwenye njia ya taa kwa sababu tu watu wengi wanakuona wewe unaswali sana, unafunga sana, unafanya nini, vitu vya namna hii. Kuna watu huwa wanatoka kwenye reli kwa sababu ya kuhofia maneno madogo madogo ya watu. Sasa haya mambo yalikuwepo, yapo, yataendelea kuwepo. Wanaonekana wanaingia kuswali msikitini, walikwenda makanisani, wanaonekana huwa hawana nini, hawana kazi. Bwana ndugu yangu, mbona muonekani msikitini bwana, swala za wewe si kwa kuwa una shughuli za kufanya bwana. Hivyo ungekuwa na shughuli kama nilizonazo mimi, wewe ungeweza kuswali msikitini? Shughuli gani wewe? Walikuwepo kina Karun. Ukisikia habari za Karun sio mchezo. Mwenyezi Mungu alipomwangamiza Karun kwa kufuru yake, alikuwa na maghala na stoo za mali mpaka zinabebwa na zina funguo zake zinakokotwa na mikokoteni ya wanyama, mapunda wale wanavuta mikokoteni ya funguo za kwenda kufungua mastoo yake. Ni tajiri gani wa sasa tulionaye? Huyo anaitwa tulionea, ana funguo za hazina zake zinakokotwa na magari kwa sasa. Nani akatembea hata na funguo wa ghala moja la mali zake? Hakuna. Kwa kiburi cha mali Mungu alimwangamiza. Wale wapambe walipoona hivyo, akaona Mwenyezi Mungu Kaamua kumuua huyu bwana kwa sababu ameshindwa namna ya kuwahudumia watu wake, anamuua ili mali yake ibakie, watumie watu wake. Mungu hafundishwi kazi. Aliposikia watu wanasema kwamba madai hayo ya kipuuzi, akasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Mwenyezi Mungu asema tukamdidimiza yeye pamoja na nyumba yake na mali zake zote wapi? Ardhini. Yaani mpaka leo hivi, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Karuni na mali yake bado inaendelea kutokomea, kuzama ardhini, kuzamishwa ardhini, na bado haijafika mwisho mpaka leo. Sasa wewe una shughuli zipi za Muislamu mwenzako kunasihi jambo la kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, umjibu una shughuli nyingi. Shughuli zipi? Una shughuli zipi? Kwa hiyo mara nyingi kama walivyojibiwa hawa waumini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka leo hii ukimwambia mtu tu jambo la imani anakuona wewe ni mpumbavu. Kwa hiyo idha qila lahum, nazama alipokuwa akiambiwa hao wanafiki, aminu, basi muamini mwe katika msimamo wa imani, kama amana nasu, kama walivyoamini watu wengine. Qalu, majibu yao wao walikuwa wakisema anu'minu kama amana sufahau, hivi sisi tuamini kama walivyoamini hawa wapumbavu? Ala, Mwenyezi Mungu anasema zindukeni, innahum humu sufahau, hakika hao wanawaona nyinyi mlioamini kuwa ni wapumbavu, basi tambueni kwamba wao ndio wapumbavu. Walakin la ya'lamun, lakini hawajui kwamba wao ni wapumbavu. Ujanja ujanja tu, mtu anajifanya na shughuli, anajifanya sio na mambo gani. Jamani, hivi vitu vya kupita, twende na kurudi. Ukiona kasi imezidi, rudi uangalie ulipotoka na uangalie unapokwenda ni wapi. Haya ni maelekezo tunapewa tutambue yaliyojiri kama mwongozo wetu, tujue yaliyojiri na namna mitume waliofanya kazi ya kufikisha dawa na tabu walizozipata katika kufikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anasimulia tena sifa zao hawa watu walivyokuwa. Wa idha laqul ladhina amanu, nazama walipokuwa wakikutana na Waislamu walioamini, qalu, walikuwa wakiwaambia amanna, kwamba na sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu. Wa idha khalau ila shayatinihim, na wanapojitenga wakawa peke yao pamoja na wakubwa wao. Shayatinihim ni wale wakubwa wa mambo ya maasi, wakubwa wa kufru, wale ndio mashaitani wa wale wanaofanya mambo nini ya kufru. Wale wakubwa wa maasi wanaitwa mashaitani, sio min aljinnati wan nasi. Sawa, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Sasa ukimwona mtu yoyote ndiyo kiongozi mkuu anayesimamia shughuli za waasi, basi huyo ni sheitani wa hao wadau wa jambo hilo. Ndio lugha ya Qur'ani. Mtu anasimamia magodauni ya pombe, anasimamia mabaa, anasimamia mavitu ya ovyo ovyo, mabonanza ya watu kukutana usiku kucha wakafanya mambo ya ovyo. Wale wasimamizi wale ndio mashaitani wao wakuu. Ndio lugha Qur'ani. Kila anayesimamia jambo la kufru na jambo la maasi na akahamasisha watu walifanye, huyo ndio shetani wao. Unakuja hapa Bwana vipi? Nimekuja kusali bwana, tuko pamoja. Baadaye unamuona ameondoka, amekwenda kwenye bonanza, kwenye fiesta, sijui Kambarage. We vipi? Mbona ueleweki? Watu wa namna hii wapo, huku wapo na huku wapo. Na hii picha hasa kwa wanasiasa ndio wanafahamu habari zao. Wanasiasa unamkuta mtu yupo usiku kwenye kikao hichi cha mipango ya kesho, akitoka hapo anapeleka habari zao kwenye kikao kingine, na huko anakuja jamani, mipango ya kule ni 1 2 3, anaondoka anakwenda jamani, mipango huku ni 1 2 3. Watu wa namna hii wapo kila mahala wapo. Sasa wa idha laqul ladhina amanu, nazama alipokuwa akikutana na wale waumini waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qalu amanna, walikuwa kiambiwa sisi tumeamini na sisi ni Waislamu wenzenu.